Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Katika maisha ya uchumba watu mnakuwa mfahamiani, lakini mkishaoana kama hivi ndipo unapoweza kujua mwenza wako uhalisia wake wa tabia ni upi. Kwa hiyo Francis, mimi ni mtoto wa anko wangu kutoka Kiwira, lakini na ameoa ukoo wa kina Mtei kutoka Kilimanjaro. Ninachotaka kusema katika maisha ya ndoa, usitegemee kwamba kila kitu kitakuwa murwa, kinakwenda kiulaini bila milima na mabonde, kwa sababu mnakuwa mwili mmoja. Lazima mjue kuchukuliana kwamba cha mwenzako ni cha kwako, mapungufu ya mwenzako uyabebe, kwa sababu umempenda yeye kama alivyo. Kwa maana hiyo, lazima muwe wawazi kwa kila mmoja na mchukuliane na mvumiliane, lakini kikubwa yote katika yote, lazima tatizo linapotokea, kwa imani yako chukua Biblia, soma maandiko matakatifu, yatakuweka huru, yatakupa amani, yatakupa uvumilivu, yatakupa hekima. Kwa hiyo unapokumbwa na tatizo au jaribu lolote, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika kazi, iwe ni katika familia au aina yoyote ile ya maisha, unatakiwa kuwa na utulivu, unatakiwa kutokuwa na papara sana. Zaidi mshike Mungu. Mungu ni yote katika yote. Kwa hiyo nataka tu nimuhusie mdogo wangu Francis na mke wake kwamba niwatakie heri na fanaka na baraka katika maisha yao ya ndoa hii takatifu ya leo, na wanatakiwa wamtangulize Mungu katika yote, ndipo baraka katika familia zao zitakapowajilia. Mungu awajalie ndoa njema ya furaha, ya amani takatifu, watoto waone na wajukuu na vitukuu, lakini yote katika yote, bila Mungu hawawezi. Na hilo ndio jawabu la kila kitu. Walivyotongozana, walivyopendana, sisi hatukuwepo, hatujui. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kuchukuliana.
Kwanza ni kitu ambacho kinampendeza Mungu. Kwa hiyo nawaombea kwa Mungu wawe na ndoa njema yenye baraka, tuje tushuhudie mpaka wajukuu na vitukuu. Kwa hiyo ni kuwaombea ndio kubwa hasa.
Unaweza kumwelezea milima na mabonde katika ndoa, labda kuna ujumbe gani mzito ambao unaweza kueleza ili wafuatilie ili ndoa yao idumu?
Kikubwa wajue amri 10 za Mungu, wamwamini Mungu na wapendane, wasisikilize maneno ya watu, na wawe focus na ndoa yao, na wawasikilize watu ambao pia wamekuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu, wawe ndio washauri wao, watafika mbali.
Kwa mimi napenda kwanza kuwashukuru kwa uamuzi waliochukua, kwa sababu uamuzi huo ndio utakaowapa manufaa makubwa katika maisha yao, mafanikio yoyote au katika ndoa, kwa sababu walivyooana wanaenda kutengeneza familia iliyo bora. Wasia wangu wasimsikilize mtu, wapendane bila kukoma katika maisha yao na siku zao zote, na Mwenyezi Mungu wasimuache, wakamshike sana Mungu. Hilo ndio usia wangu la kwanza, kwa sababu ukiwa na hofu ya Mungu lazima kila kitu unachokifanya utakiheshimu. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu na mawaidha yangu kwa kifupi.
Ninawapongeza sana vijana wetu ambao wamefunga ndoa siku ya leo, ambapo wanaenda kuanza maisha yao mapya. Ninawashauri sana. Kwanza ninawaombea ndoa yao ikawe na amani na baraka.
Anasema padri, kwa wote nilifurahi sana, kumbe mume wako hamfahamu hata jina. Matokeo yake unaanza kujikasirisha na nini, unaharibu ndoa yako. Lakini kubwa, muombee mume wako anavyotoka na anavyoingia. Utabarikiwa sana, ndoa yenu itabarikiwa sana. Asubuhi ombeni, mumshukuru Mungu kwa kuamsha salama, lakini muombee kazi za mikono yenu mnakokwenda na
Chomshauri kijana wetu, ndoa ni nzuri, lakini akifuata maneno ya mashabiki, watu wa nje, na kuelezwa maneno mengi, ndoa itakuwa chungu. Kwa hiyo awe mvumilivu, ahakikishe maneno ya nje asiyasikilize. Mimi bado ni mdogo sana kwa umri niliomuona. Mungu amsaidie afuate neno la Biblia la kuwa na amani ndani ya nyumba. Amheshimu mke wake na mke wake atamheshimu. Asipomheshimu nyumba itakuwa mbaya. Ni hilo tu namwasa. Maneno ya nje asiyasikilize. Full stop.
Mwenyezi Mungu sana kwa ajili ya sherehe ya vijana wetu Francis na mwenzake. Kwa kweli Benja ametuheshimu, lakini niseme kwa ujumla niwatakie maisha mema sana vijana wetu hawa. Yasiwe kesho na kesho kutwa wakafika mara wakaachana, wajue hii ni sherehe nzuri na Mungu amewabariki, watunze hiyo heshima.
Nitaanza na Francis. Atambue kwamba upendo unabeba wingi wa maovu yote. Ndoa ikiwa na upendo, ndoa ikiwa na upendo wa kweli, hakuna kibaya ambacho kitaingia pale. Upendo una msamaha, upendo una huruma, upendo unasamehe mengi, upendo unabeba mambo mengi sana. Hii ni upande wa Francis. Ila pia mwanamke huyo binti yetu ambaye ndio mke wa Francis mgeni atambue kwamba ndoa ni mwanamke, na mwanamke ukisimama kama mwanamke, ndoa haitakusumbua. Kwenye ndoa hakuna malumbano, kwenye ndoa hakuna mashindano, kwenye ndoa hakuna uzuri, kwenye ndoa hakuna pesa, kwenye ndoa hakuna uwezo, kwenye ndoa hakuna elimu. Hata uwe na PhD, uwe rais wa nchi, ukishafika nyumbani kwako vyote vya getini, unaingia ndani kama mwanamke. Atambue kwamba mume ndo kichwa cha nyumba na hakuna mashindano kwenye ndoa. Mke na mume hakuna mashindano. Siku zote kichwa ni kichwa, maana mume ndo kichwa cha nyumba.
Francis Mwandete ana bahati kubwa sana. Kubwa ni kwamba unapobahatika unaoa, baba yupo, mama yupo, babu yupo, na una umma wa watu wengi namna hii. Ni mtihani ya kwamba baba anapendwa, wazazi wangu wanapendwa, na wewe ufuate nyayo. Lakini cha zaidi sana ni kwamba umma wote unavyokuona ni mashahidi wa maisha yako. Kwa hiyo kila pahali utakapopita unataka uwe shahidi wa siku ile watu walikushuhudia. Kwa hiyo ndio mtihani mkubwa. Lakini pia advantage nyingine ni kwamba kama tulivyoona wamemtanguliza Mungu toka mwanzo. Kwa hiyo watu wote hawa walioko hapa wanamwombea. Ningetoa wito kwangu mimi, zawadi ni nini kwa watu wote hawa? Ni kumweka mbele ya Mungu yeye na mkewe na kumtakia maisha marefu, lakini kila siku aiendayo mbinguni ajue kwamba mtaji ni watu. Angalia watu walivyokusanyika, naye ana deni katika maisha yake.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.